Media. Sisi tukiwa tuko jijini Arusha tumepata wasaa kuja kutazama mchezo Young Africans dhidi ya Azam FC ambao ulikuwa ukipigwa pale Dar es Salaam kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Tulikuwa tuko na wananchi ambao wanatazama mchezo huo. Watuambie tu kile ambacho kimetokea. Ushindi wa goli 3, alama 3 wameongeza wanafikisha alama 47 kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, wakiendelea kushikilia ile nafasi ya kwanza dhidi ya Azam FC ambao wameondoka na ushindi wa goli 2, lakini kumbuka wao ndio walikuwa wa kwanza kufunga magoli mawili ya Abdul Suleiman Sopu, lakini kwa upande wa Young Africans ni Aziz Ki Stephane, lakini Fiston Mayele pamoja na Faridi Musa Malik akifunga kitabu cha magoli haya. Nini ambacho mwananchi anazungumza hapa? Tetesi za usajili vipi? No Faisal no problem au kumekuwa na problem vipi bana?
Bana, mimi nataka niwaambie tu Watanzania wote kwa ujumla kwamba ni misuli tunahitajika katika ligi hii.
Misuli pesa.
Misuli tu kama ulivyoona Aziz Ki. Hapana, pesa sio kila kitu. Katika mpira pesa sio kila kitu. Tumeona hata huko nje kuna timu zina pesa lakini hazipati mafanikio. Discipline katika mchezo, jua unachotaka kufanya katika mchezo, then misuli yetu itaonekana tu. Na sisi tumeosha misuli mpaka katuuzi.
Maana kulikuwa kuna pressure siku hizi mbili. Kwa hiyo tuende kwenye game, namna ambavyo umewatazama wachezaji walivyoingia uwanjani. Ulitazama kwa confidence ile siku zote ambao walikuwa wao wanaingia nayo.
Confidence ilikuwepo 100%. Wala sijaona ulegelege wowote kwamba mchezaji mmoja hayupo au sijui nani hayupo. Kocha anajua nani acheze nani asicheze mechi kama ya leo. Mechi ilikuwa ngumu lakini tunashukuru Mungu tumepata matokeo. Yeah.
Alama 3 kibindoni, alama 47 kwenye somo la ligi kuu soka Tanzania bara. Goli nyingine 3. Kwanza hizi tatu tatu tuzianzie dhidi ya Polisi, Coastal, Azam. Twende kwanza hapa kabla tujaendelea na msomo wa ligi.
Nikwambie tu kwamba ligi kama unavyojua tulikuwa na unbeaten, tumeianza upya. Ligi lazima tuchukue. Point tatu ni muhimu kila mechi tunafuata, yani tunaingia katika mechi kutafuta point tatu muhimu. Kwa hiyo tunashukuru Mungu leo tumepata point tatu muhimu, magoli matatu. Inshallah ligi ya kwetu.
Bwana, hizi goli 3 ni mwendelezo.
Ni mwendelezo ligi, nakwambia unbeaten tumeanza upya. Tulifuta ile tunaanza upya tena. Kabisa.
Mmeanza hii ya ngapi kama hujakosea?
Hii
Mlianza baada ya IF mkaja na Polisi, mkaja na Namungo, mkaja na Prison, Namungo, Polisi Tanzania, Coastal Union, Azam FC.
ya nne nadhani, yes. Yes. Prison, Namungo, hii ya tano hii. Ya tano.
5.
Nakwambia tumeanza.
Goli tatu tatu kote huko.
Watu hawajui lakini taratibu kuna watu hawajafika hata unbeaten tano mpaka ligi hii inaingia.
Kumbe zile zilianza utani.
Nakwambia wanajulikana, wanajulikana.
Wakina nani hao?
Mimi sitaki kusema chochote. Tuangalie msimamo wa ligi. Matokeo yajulikana.
Matokeo yajulikana, msomo wa ligi alama 47. Chini ya mpinzani wenu Simba Sports akiwa nafasi ya pili pale. Utofauti wa alama umeongezeka.
Mimi nadhani wapinzani wote ambao kwenye ligi ni wapinzani wetu, sio Simba peke yake. Kwa hiyo kila mtu ajitahidi kwa nafasi yake. Yes.
Hii inawapa furaha kiasi gani wananchi? Christmas yako imeendaje?
Kwa kweli tunashukuru wananchi, tumepata zawadi bora kabisa ya Christmas. Wala hizo tetesi sijui nini mitandao, sisi tunachoangalia point tatu muhimu na hizo tunazipata, inshallah tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Baadhi ya watu walikuwa wakisema kwamba pengine huu itakuwa ni mchezo wa kupoteza kwa Young Africans kwa kile ambacho kiliendelea ndani ya hizi siku mbili.
Nadhani yaliyoendelea sio ya kimichezo, yaliyoendelea mambo ya kimikataba ni mambo ya makaratasi. Tunaangalia pale uwanjani nini kinafanyika. Tuna wachezaji tumesajili, hata si mchezaji mmoja, tuna wachezaji wengi, kwa hiyo kila mchezaji ana nafasi yake ya kufanya katika timu yetu na wamedhihirisha leo uwanjani.
Ulikuwa mchezo wa namna gani? Sopu alifunga, Mayele akarudisha, mkafunga goli la uongozi kipindi cha kwanza la Aziz Ki. Kipindi cha pili akaja tena akatengua pale alipopaanzisha.
Mechi kama nilivyosema, mechi ilikuwa ngumu, lakini tunashukuru kwamba wachezaji wetu pia wa Tanzania kama Sopu ni striker wetu wa Tanzania, anafanya mambo mazuri katika ligi yetu. Kwa hiyo inaonyesha development, lakini kama nilivyokuambia misuli ya Yanga kwa kweli nadhani umeiona mwenyewe.
Free kick ya Aziz Ki hii hapa, Faridi Musa Maliki anachekelea chekelea pale karibu.
Sio mara ya kwanza Aziz Ki anapiga free kama hizi. Waulize wengine pia wanafahamu namna hiyo.
Ala, kumbe inafahamika.
Aha. Inafahamika uwezo wake.
Na goli alofunga je?
Na goli alilofunga of course goli zuri, 1 on 2 zile zimepiga vizuri, hata angalia goli la Mayele pia alikuwa involved pia. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, tunajivunia kuwa naye kwa kweli.
Azam kama wamekuwa wakiwapa changamoto na challenge fulani. Raundi ya kwanza walipokutana naye kwenye ule mzunguko wa kwanza mechi iliisha 2-2.
Katoa draw. Ndio. Yeah.
Mechi ilikuwa ngumu na ya burudani ya kutosheleza. Hii hapa mnakuja tena 2-2, lakini Faridi anaenda kuongeza goli la tatu na matokeo yanaisha hivyo. Pengine msimu huu imekuwa Azam ya namna gani?
Ya kwa kweli Azam pia imeboreshwa, Azam imeboreshwa ndio maana tunapata upinzani, lakini sio Azam tu, timu zote zinazocheza katika ligi kuu ya Tanzania tunaona kabisa kuna upinzani mkubwa, na hiyo inaonyesha kwamba ligi yetu inakuwa na hicho kitu kikubwa sana. Sisi mashabiki wa mpira tunashukuru kwa sababu tunaona ligi yetu inakuwa na ubora zaidi. Yeah.
Unawaambiaje mashabiki wengine wa timu nyingine kesho ana mechi na wao, alafu Godfather Bujumbura ambaye alichezea Young Africans yupo kule na ameanza timu.
Mimi nataka niwaambie wafanye kazi yao, kila mtu afanye kazi yake. Sisi tumeshafanya kazi yetu, tumesha points za kutosha, kwa hiyo inshallah ligi ni ya kwetu tena.
Maana Godfather kaenda kule.
Wacha aende, sisi hatuna shida, sisi hatuna shida na mchezaji. Tuna wachezaji na kocha anajua nani awepo na uongozi wetu tunauamini. Kwa hiyo tutapata wachezaji ambao tunawahitaji katika ligi yetu.
Na hilo mmeridhihirisha mara baada ya tetesi nyingi.
Hasa mambo ya tetesi tuachie wenye tetesi. Nyie sasa wa media.
Ila nyie watu wananchi mnasema
Sisi tunaangalia watu wamevaa jezi ya Yanga ndio hao tutakokuwa tunashabikia kabisa.
mnavaa jezi ya Yanga, ushindi mwingi.
Ushindi kama kawaida.
Sawa, hii ni Christmas lakini tunakaribia kwenye mwaka mpya.
Misuli, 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 misuli.
Naomba unitajie tukio ambalo unalikumbuka kwa upande wa Young Africans mwaka huu.
Ndio. Siwezi nikasema mengi sana, lakini moja, mpinzani wetu mkubwa, si unajua tulichomfanya. Kwa hiyo tutaendelea kuonyesha ubeba wetu.
Ngao ya hisani.
Ndio ufunguzi wa ligi na ile inaonyesha nini kinafuata katika ligi. Kwa hiyo yeah.
Sawa. Tumemaliza Christmas. Watakie heri ya mwaka mpya watazamaji wetu wa Ayoma Media pamoja na familia yako.
Basi mimi nawatakia heri jamani, mashabiki wote wa ligi kuu ya Tanzania, mashabiki wangu wenzangu wa Young Africans na wote wanaoshabikia ligi yetu, lakini pia kwa familia yangu pendwa na kwa media wote na washabiki wote na wanaoangalia media hii.
Tunakupenda pia.
Asante sana, asante.
Ni shabiki wa Young Africans akitokea hapa Arusha baada ya kutazama burudani hiyo, ameenjoy, ametuma salamu hapo za Christmas na mwaka mpya. Sisi Ayoma Media tuendelea kukupa kilicho bora kabisa. Endelea kutuamini na kututazama. Home of Trusted News, Zaina Muhammad hapa, Jackie Kivoice nyuma ya kamera. Kesho itakuwa ni burudani nyingine ya kina Karim Mandonga. Usikae mbali na Ayoma Media.